Kwa takriban hizo siku 5 ambazo tumefanya operation, jumla watuhumiwa 323 wa makosa mbalimbali wamekamatwa, lakini jumla ya gongo lita 217 na bangi puli 67, kete 388 za bangi, misokoto 91 na mirungi bunda moja. Kwa hiyo polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imeendelea na operation, kwa hiyo kumekuwa na mafanikio hayo. Na ninavyozungumza leo ni kwamba operation bado inaendelea mkoa wa kipolisi wa Ilala, alafu na kesho tutaingia mkoa wa kipolisi wa Temeke. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio hayo makubwa. Na kesho kwetu huwa tunasema ni Police Day, kwa maana kwamba kesho na sisi kama jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ni siku yetu ya tuseme ni kama kukaa na familia, kwa maana kwamba siku ya Christmas, siku ya mwaka mpya huwa hatupati nafasi. Kwa hiyo tuna siku tunasema Police Family Day. Kwa hiyo maeneo ya Leaders Club pale tutakuwa na mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya ndani. Tutaanza asubuhi mazoezi, lakini baadaye kutakuwa na maonyesho mbalimbali, kwa hiyo niwakaribisha sana. Lakini baada ya hapo tutahakikisha tutatembelea hospitali mbalimbali. Tutakwenda Temeke, lakini tutakwenda pia hospitali ya Amana na Mwananyamala kusalimia wagonjwa. Lakini baada ya hapo tutafanya usafi maeneo ambayo tutakuwa tumepangiwa na wakuu wa zile hospitali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kwa sababu ni vizuri mkaja tukafanya mazoezi. Naamini kuna wengine hapa siku akifanya mazoezi mpaka daktari amwelekeze kufanya hivyo, wakati tunajua umuhimu wa mazoezi. Kwa hiyo kesho na sisi tutakuwa na Police Family Day kwa ajili ya na sisi kusherehekea hizo sikukuu. Badala najua Christmas hatupati muda, mwaka mpya hatupati muda, kesho na sisi tutapata muda wa angalau wa kusherehekea kidogo. Lakini waandishi wa habari, pia kuna kukamatwa kwa mtuhumiwa mmoja wizi na pikipiki moja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa kwanza 2017 majira ya saa 1:30 maeneo ya Mbezi Beach Machakani ilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na pikipiki aina Boxer nyeusi yenye namba hizo MC 339 BHJ baada ya kujaribu kufanya tukio la unyang'anyi. Mtoa taarifa kwa jina la Godfrey Francis Ngoe, miaka 28, mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Beach, alieleza kuwa akiwa dukani kwake akiendesha biashara, ghafla alivamiwa na vijana wawili. Kwa hiyo kimsingi ile tukio ni kwamba vijana wawili waliingia ndani ya nyumba ya duka lake, wakamuonyesha kitu kama silaha. Bahati nzuri alipiga kelele, wananchi kwa msaada wakakimbia kwenda kumsaidia. Wale majambazi wawili walipoona wakakimbia na wakataka kuondoka na pikipiki. Bahati nzuri pikipiki ikashindwa kuwaka. Iliposhindwa kuwaka, wananchi wakaweza kumkamata yule jambazi, na taarifa nilizonazo ni kwamba walimpiga na akawa amefariki dunia. Kwa hiyo bado nasema tu kwamba ujambazi kwa kweli haulipi. Vijana tujishughulishe na mambo ambayo yenye tija, lakini mambo ya bunduki sidhani kama yatakusaidia sana, utaacha familia zako. Kukamatwa kwa mtuhumiwa mmoja kwa kosa la kuuza silaha za jadi. Hili nataka kulizungumza kwa kirefu sana. Kumekuwa na tabia na mazoea ya muda mrefu ya baadhi ya vijana kuuza mapanga, kuuza majambia, kuuza visu barabarani. Waelewe, mapanga na visu na majambia ile ni silaha. Visu, mapanga, majambia yana sehemu yake ya kuuzwa. Sheria zipo, ziko wazi kabisa kwamba ili uweze kuuza mapanga, uweze kuuza majambia, ni lazima uwe na leseni. Na wote tunajua kwamba panga kisheria likitumika, panga ni silaha. Kwa hiyo watu wamekuwa wanatumia yale mapanga, wanajifanya wanafanya biashara ya kuuza mapanga, alafu baadaye usiku yale mapanga yanatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo napenda kulizungumzia hili kwa nguvu zote kwamba Wale waliokuwa na mazoea ya kuuza mapanga au visu au majambia barabarani au pinde au manati barabarani waache mara moja. Tutafanya operesheni hiyo na tunaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba wanaofanya hiyo biashara tunawashtaki kwa mujibu wa sheria zilizopo, kwa sababu tunajua unapokuwa na pinde, unapokuwa na mishale, unaweza kufanya lolote lile. Unapokuwa na panga, unapokuwa na jambia, unapokuwa na kisu barabarani, unaweza kufanya chochote kile kibaya kwa mwenzako, au mwenzako anaweza kuwa anapigana, mtu anaweza kuwa anapigana mwenzake, wamekorofishana, akawakamata na kuwapeleka mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini mimi nasisitiza zaidi mapanga, zaidi mishale, zaidi manati, niwaambie tutakula nao sahani moja.